Juzi kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba alisema mzigo upo. Sasa kama mzigo upo, watu wanaweza wakavunja bubu kwa sababu mzigo upo.
Yani wakamnunua.
Mzigo si upo,
Lakini Bumbuli si amesema hapo.
Twende na kauli ya Bumbuli, sio?
Yeah. Wakitoa mzigo
Nimependa angalizo lako, limwambie asije aka
akatokea.
yakatokea.
Of course muhimu.
Yani najaribu kushirikisha halmashauri yangu ya kichwa ni namna gani ambavyo eti itokee Yanga wanamuuza Aucho kwenda Simba.
Kwani wakitoa mzigo wa kueleweka haiwezekani?
We bana wewe, we bwana wewe, wewe, wewe,
Ambangile, hakuna kinachoshindikana kwenye mzigo Ambangile.
Manake Unasikia Ambangile, manake ilikuwa vita kubwa sana kati ya Simba na Yanga kwenye usajili wa Aucho, lakini hatimaye Aucho akatoa kwa wananchi.
wewe bwana wewe. Yaani ukishafanya hivyo inabidi utafute kauli nyingi sana za kuelezea kwa nini mpaka umefanya hiyo biashara.
Sasa ndio. Ndio.
Yaani kuna kufanya biashara ya kuuza wachezaji, afu kuna biashara ya kuuziana Simba na Yanga. Hizo ni biashara mbili tofauti. Ni lazima utoe maelezo ya kutosha kuliko.
Ngumu sana hiyo.
Unakumbuka kipindi kile wakati Chama anahusishwa na Yanga wakati bado yuko Simba, kwamba yani watu mpaka wakataja thamani yake milioni 700. Hivyo nafikiri hata kama Yanga kule wangetoa milioni 700 watu wangewaelewa Chama kwenda Simba, kwenda Yanga.
Namkumbuka Mwakalebela.
Ndio mimi nakwambia, yani kuna biashara ya kuuziana wachezaji, afu kuna biashara ya kuuziana Simba na Yanga.
Sasa naelewa wazungu wanasema there is a first time for everything. Kitakachochagiza hili liweze kutokea, pengine tunaweza tukalishuhudia kwa umri wetu tuliokuwa nao, Tunaweza tukalishuhudia pengine mchezaji anataka timu hiyo,
Yeah.
Sio na mkataba?
yaani mchezaji anaitaka Yanga ama mchezaji anaitaka Simba, alafu watu wameweka mzigo wa maana, yeye anaipressure timu, bwana, mimi naitaka, niuzeni.
Ahmedi. Ahmedi. Unifanye leo niwe sporting director wa Simba au Yanga.
Ila
Wa Simba au Yanga. Maana yake ninahusika kwenye recruitment, kwenye signing za wachezaji.
Ndio.
Kuna mimi kusifiwa kufanya kazi yangu ya kuitengeneza timu, afu kuna lile doa ambalo litanifanya ni resign. Yaani nikisha sanction kwamba huu, yani niidhinishe huu haya mauzo yafanyike, ujue hapo hapo nitaandika barua ya kujiuzuru, kwa sababu ninajua kashikashi nitakayoipata na bora tena niondoke. Kwa stage kama hii, taja mchezaji mwingine yote ya Yanga Aucho, kwamba sasa hivi nimekubali hii pesa nampeleka Simba. Tengeneza common sense yoyote unayotaka.
Ambangile, lakini ili la Morrison mbona limeshasahaulika?
Ndio maana nakwambiaje, huyo tunasema kulikuwa na shida hiyo ya mikataba.
La Morrison limesahaulika.
Ambangile, star wa Yanga alikuwa nani?
Tunachosema sasa hivi sikiliza, ngoja basi mimi nikueleze, ngoja nikueleze.
Alihitajika sana wakati ule.
Ndio.
Ila Morrison tunajua shida ilivyokuwa ya kimkataba. Hii ya sasa hivi wanavyosema ni kwamba mtu atoe pesa, yani wakubali kumuuza. Yani maana yake kwamba ni wote mmekubaliana, yani mmeridhia.
Sasa hiyo ndio maana nakwambia inakuja option ya mwisho, mchezaji anataka kuondoka.
Sasa mchezaji ndio mimi nilikuwa nakupeleka huko. Mchezaji si anataka kuondoka. Bros, una mkataba na sisi?
Ndio.
Hatukukuwekea bunduki. Kinachotokea ni kwamba utatrain na under 20, subiri mkataba wako uishe, uondoke free.
Du.
Kama sitaki kutrain unanilazimisha, sina furaha
So, usicheze fresh.
na si train sasa unanilazimisha.
Sawa, sawa, haina shida.
Mkurugenzi huyu wa michezo.
Tuna mkataba na ndio inavyotokea. Wewe unadhania hata Sir Alex alimfanyia vipi Gabriel Heinze?